Amesema hayo wakati shindano la Morogoro Open katika klabu ya gofu ya Morogoro Gymkhana.
Hatuwezi kufika mbali kama tunaanza kuachana hapa sisi wenyewe. Hatufiki mbali hata siku moja. Vitu vingine ni vya kujitolea tu, wala havihitaji hela. Vya kujitolea tu, kuamua tu. Jamani, twendeni Morogoro, twendeni Iringa, twendeni Arusha. Ni vitu vidogo sana.
Katika shindano hilo mchezaji Seif Mcharo ameibuka kinara kwa kupiga mikwaju ya jumla 151, akifuatiwa na George Sembi aliyepiga mikwaju 152, wote wakitokea TPC Moshi mkoani Kilimanjaro. Nahodha wa klabu hiyo Egidi Bureta amevishukuru vilabu kwa mwitikio mzuri na kusisitiza wataendelea kufanya hivyo hata katika shindano linalofuata.
Mwaka huu tumepata turnout nzuri ukilinganisha na miaka ya nyuma. Kwa hiyo nafurahi sana kama captain. Tunajua kwamba mnatuamini, ndio maana mnakuja kwa wingi huu, na tunaomba muendelee kuja kwenye mashindano mengine atakayokuja.
Kuishukuru klabu ya Morogoro kwa kuandaa shindano hili, kwa kushirikiana na sponsors wote ambao wameshiriki kuhakikisha shindano hili linafika.
Division C, mshindi Nathan Mpangala wa Lugalo aliyepiga mikwaju 139. Division B, mshindi ni Tuweni Kululususu aliyechapa mikwaju 135, huku Emmanuel Juma mshindi Division A akiongoza kwa mikwaju 143, wote wakitokea klabu ya Morogoro. Kwa upande wa wanawake, Ladies Club ya Hof ya Lugalo imeendeleza ubabe kupitia mchezaji wake Angel Eton aliyepiga mikwaju ya jumla ya 150, huku upande wa watoto Juniors Ibrahimu Likuli wa Lugalo pia akishika namba 1 kwa mikwaju 139.